Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti, mbunge wa Misungwi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hali ya upatikanaji wa huduma ya maji wilayani Misungwi ni asilimia 73. Katika juhudi za kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi wa maeneo hayo, katika mwaka 2021/22 serikali kupitia programu ya Lake Victoria Water and Sanitation imepanga kutekeleza mradi wa maji katika maeneo ya Usagara, Buswelu, Kisesa na Buhongwa. Mradi huu utahusisha ujenzi wa vituo vya kusukuma maji viwili, mifumo ya usafirishaji na usambazaji maji yatakayozalishwa katika chanzo kipya cha maji Butimba, ulazaji wa mabomba makubwa yenye ukubwa wa kuanzia mililita 50 hadi 600 kwa umbali wa kilomita 50, ujenzi wa matanki manne ya ukubwa mbalimbali. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mradi huo utanufaisha maeneo yote ya mji wa Usagara ikiwemo Usagara Fela, Nyang'oma, Idetema, Ukiliguru, Ntende, Sanjo, Isamilo, Mayolwa, Bukumbi na Kigongo.
Mheshimiwa Mnyeti,
Mheshimiwa
swali la nyongeza.
Spika, nakushukuru kwa nafasi hii. Majibu haya anayonipa naibu waziri wa maji ni majibu ambayo yametolewa mwaka 2002 swali lilipoulizwa na Dalali Shibiriti. Majibu hayo hayo miaka 10 baadaye akauliza Charles Kitwanga akapewa majibu hayo hayo, na mimi nauliza miaka 10 baadaye napewa majibu haya haya. Mheshimiwa Spika, nataka kujua maji Usagara yanakwenda lini?
Mheshimiwa Mnyeti, na mimi shahidi yako. Alipouliza Shibiriti nilikuwepo, alipouliza Mawe Matatu Kitwanga nilikuwepo, na unapouliza wewe nipo. Mheshimiwa Injinia Maryprisca Winfred Mahundi, naibu waziri, kero hii ya Usagara itaisha lini? Tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mnyeti, mbunge wa Misungwi. Awali ya yote, Mheshimiwa Mnyeti pamoja na wananchi wote wa Misungwi, poleni sana kwa adha hii ambayo imewapata kwa muda mrefu. Lakini Mheshimiwa mbunge, kama unavyofahamu, awamu hii ya sita ni awamu ambayo inakwenda kumaliza kama sio kupunguza kwa sehemu kubwa tatizo la maji, kama tulivyomsikia Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe akiwa hapa ndani. Mheshimiwa Spika, kwa kutumia bunge lako hili tukufu, aliahidi kuweka nguvu kubwa ya kuona kwamba matatizo ya maji yanakwenda kutatuliwa. Hivyo kama nilivyojibu kwenye jibu langu la msingi, kwenye bajeti yetu ya mwaka 2021/22 tunakuja Misungwi kuhakikisha tatizo hili sasa linabaki kwenda kubaki historia.
Tumalizie na hili swali lingine, maana nalo ni la maji, la Mheshimiwa Hussein Nassor Amar, mbunge wa Nyang'hwale.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Nyang'hwale tunaomba jibu lao, swali lao namba 171 lipate majibu.
Majibu ya swali hilo bado tuko Wizara ya Maji. Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nassor Amar Hussein, mbunge wa Nyang'hwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mradi wa maji wa Nyamtukuza uliopo wilaya ya Nyang'hwale unalenga kuhudumia vijiji 12 vya Nyamtukuza, Kakoro, Bugombela, Nyarubele, Kitongo, Ikatangala, Karumwa, Busengwa, Izuya, Kayenze, Bukimbwa na Igeka. Hadi mwezi Machi 2021 vijiji 8 vimepata maji. Vijiji vilivyopata maji ni Nyamtukuza, Kakoro, Kitongo, Ikangala, Karukwa, Busengwa, Nyarubele na Bugombela vimeanza kupata huduma ya maji. Mheshimiwa Spika, mradi umepangwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Juni 2021 na vijiji vyote 12 vitapata huduma ya maji ambapo wananchi wapatao 51,500 watanufaika.
Mheshimiwa Amar,
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza.
Nimekuona.
Kwanza nianze kuishukuru serikali kwa kwenda kukamilisha mradi huu ambao ni wa kihistoria. Swali, kwa sababu unaenda kukamilika mradi huu ambao utahudumia zaidi ya wananchi 51,500,000, mradi huu unaenda kukamilishwa mwezi Juni. Je, Mheshimiwa Waziri, utakuwa uko tayari kuambatana na mimi kwa ajili ya kwenda kukabidhi mradi huo na kufanya sherehe, kwa sababu mradi ule ni wa kihistoria kuanzia mwaka 1975? Swali la pili, je, serikali ina mpango gani sasa wa kuendelea kusambaza maji baada ya kukamilisha vijiji hivyo 12 katika kata zifuatazo: kata ya Nyugwa, Nyijundu, Kaboha, Shabaka, Nyang'hwale, Busolwa? Je, serikali ina mpango gani wa kuanza kusambaza maji katika kata hizo? Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Maji tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu maswali ya nyongeza Mheshimiwa Amar Nassor Hussein kama ifuatavyo. Kwanza nipende kupokea pongezi za shukurani kutoka kwako, na pia swala la kuambatana, Mheshimiwa mbunge, mimi na wewe tayari tulishafika pale Nyang'hwale. Basi nitatoa nafasi hii kwa majimbo mengine, ila nikishakamilisha nitaweza kutafuta nafasi ya kuweza kuja sasa kusherehekea. Lakini mpango wa kusambaza maji katika kata ulizozitaja Mheshimiwa mbunge upo tayari kwenye mipango mikakati ya mwaka ujao wa fedha. Hivyo naomba tuendelee kuvuta subira, tutayakuja mwaka ujao wa fedha kuona maji sasa yanaendelea kuwasogelea wananchi katika makazi yao.
Asante sana. Hebu twende Singida tupate swali la nyongeza Mheshimiwa Aisha Rose.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, naishukuru sana serikali kwa kutuchimbia visima katika jimbo la Ikungi Mashariki na Ikungi Magharibi. Lakini Mheshimiwa Spika, visima hivi havina kabisa mtandao wa maji. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha visima hivi vinakuwa na mtandao wa maji ili kuwawezesha wananchi wa majimbo haya mawili la Ikungi Mashariki na Ikungi Magharibi kuweza kupata maji safi na salama? Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Aisha Rose, unauliza maswali ya Ikungi Mashariki, lile jimbo la yule jamaa aliyekimbilia Ubelgiji ambalo lilitelekezwa halina mtu wa kulishughulikia. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu tafadhali ya maji kule. Maana jimbo lilikuwa halina mwakilishi.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Asha-Rose, mbunge viti maalum kutoka Singida kama ifuatavyo. Kwanza nikupongeze Mheshimiwa mbunge kwa kutambua kazi kubwa ambayo wizara imefanya kuchimba visima vya kutosha, na kwa sasa hivi kazi inayofuata sasa ni kuona mtandao unakwenda kuwafikia wananchi. Hivyo serikali huwa tunaangalia kwanza kupata chanzo, na uhakika wa chanzo ukishapatikana tunajenga vituo vya kuchotea maji, na sasa tupo kwenye utaratibu wa kuona kwamba mtandao huu unakuja sasa kuendelea kuwasogelea wananchi kadiri mahitaji itakavyohitajika.
Hebu tuende Mara, Mheshimiwa Esther Bulaya tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la niongeza. Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi. Mradi wa maji Bunda sasa hivi unachukua takribani miaka 13. Najua kuna awamu ya tanki imekamilika. Awamu nyingine ilikuwa ni kuhakikisha kunasambaza mabomba na kueneza mtandao wa maji katika kata zote 14. Hivi ninavyozungumza ni kata 7 tu tayari ndo zimeanza kusambaza mradi wa maji na wana uhakika wa kupata maji walau kwa 50%. Lini sasa mtahakikisha kata zote 14 za Bunda mjini zinapata maji, na ukizingatia humu ndani mimi ndio nawasemea, hakuna anayewasemea?
Nilikuona Mheshimiwa mbunge wa Bunda, jiandae swali la nyongeza. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri. Tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Bulaya, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Awali ya yote nipende kupokea pongezi kwa kuona kwamba tanki limekamilika na angalau 50% ya usambazaji umeshakuwa katika utekelezaji, kwa sababu tuna kata 14 na kata 7 tayari utekelezaji unaendelea. Hiyo ndio kazi ya Wizara ya Maji. Lakini vile vile kama ambavyo Mheshimiwa Spika umemtaja Mheshimiwa mbunge wa jimbo, kazi hii imefanyika kwa usimamizi madhubuti. Mbunge wa jimbo amekuwa akifuatilia mara nyingi, na kwa sababu mbunge wa jimbo amekuwa akiwasiliana na wizara mara kwa mara, ndio maana maji kata 7 kati ya kata 14 yameweza kutolewa.
Mheshimiwa mbunge wa Bunda mjini.